Mwezi huu wa tatu 2019 tumetembelewa na kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tumeanza nao kwenye kikao cha pamoja, wamepata fursa ya sisi kuwapa maelezo juu ya mradi huu ambao ni ujenzi wa makao makuu ya uhamiaji Tanzania. Lakini pia tulipata fursa kupitia mshauri mwelekezi kuwaonyesha baadhi ya michoro na majengo namna yatakavyokuwa, na pia kuwapa taarifa namna ambavyo udongo huu ambapo majengo yatakuwa ulivyofanyiwa uchunguzi kitaalamu. Lakini baadaye tumepata fursa ya kuja site na hapa site mkandarasi ambaye ni Suma JKT tayari kimsingi ameshakabidhiwa site, wameshaanza maandalizi ya awali ya kusafisha site, wanaanza kujenga ofisi, wanaweka choo ili kuonyesha sasa kwamba mradi huu unaanza. Lakini nataka niseme bayana kwamba kuna wakandarasi ambao tumekuwa tukiwapa miradi hii Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wako ambao tumewapa kutujengea ofisi za mkoa Lindi na Mtwara za uhamiaji, lakini wamekuwa pia wakisuasua pasipo sababu za msingi. Lakini pia tumekuwa na mkandarasi mwingine ambaye ni taasisi ya serikali TBA, ambaye naye alipata mradi ule wa kutujengea nyumba za makazi za askari wa jeshi la magereza pale Ukonga, Dar es Salaam. Lakini tumeshuhudia pia kandarasi hizo haziendi vizuri. Sasa niseme Kamishna Jenerali wa Immigration, pamoja na kwamba kazi hizi zinafanywa na mshauri mwelekezi, yupo mkandarasi Suma JKT, lakini wewe ndiye mteja, wewe ndiye mwenye jengo hili, usicheze mbali. Wataalamu tulionao kule wahakikishe mara kwa mara wanakuja maeneo haya. Na wewe katibu mkuu, hakikisha kuna mtu maalum pale wizarani ambaye naye anapita kwenye huu mradi na kutupa taarifa za mara kwa mara, ili tuone kama kuna matatizo, wizara iweze kuingilia kati. Na nimeona hapa anayesimamia maeneo haya Balele, wewe ndo unasimamia maeneo haya Mabere, unasimamia eneo hili Suma JKT.
Mimi ndio sir. Ndio sir. Ndio sir.
Tumeshuhudia pale Ukonga Mheshimiwa Rais amekabidhi ule mradi Suma JKT, na ninyi ndio mko kwenye mradi huu na mmethibitisha mbele ya Rais kwamba nyinyi jeshi hamshindwi kitu.
Yes sir. Ndio. Ndio sir. Ni kweli hapa.
Sasa tunataka tuwaone pia hapa namna ambavyo hamshindwi. Na mimi nimesema bayana, sitakuwa tayari kumsubiri Mheshimiwa Rais aje kwenye miradi hii ndiye aone matatizo hayo yapo.
Ndio sir.
Mimi mwenyewe nitakuwa hata kama hizi fedha bado hatujakabidhiwa rasmi sisi wizarani au immigration, ziko Wizara ya Fedha na Mipango, lakini hatutakuwa tayari kuona mradi hauendi kwa kisingizio chochote kile.
Ndio sir. Ndio sir. Ndio afande.
Mtanishuhudia mimi ndio naanza kuwafukuza site hapa kabla ya mambo mengine yote.
Yes sir.
Sisi tuko tayari kutoa ushirikiano pale mtakapokwama.
Ndio.
Tutakuwa tayari, na kwa sababu hapa ni pua na mdomo jirani, mara kwa mara tutakuwa tunakuja tunachungulia, kuna tatizo lolote mseme.
Ndio sir. Yes sir. Ndio sir.
Kwa hiyo mradi huu utatusaidia sana kwa sababu uhamiaji ndicho kioo cha mgeni yeyote anayetoka nje anaingia nchi ya Tanzania, makao makuu ya nchi Dodoma, anatakiwa akifika hapa aone jengo zuri, jengo la kisasa.
Ndio.
Katibu mkuu, kuna lolote?
Tumefanya vizuri kikao na kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, na sasa tumefika kwenye site ambapo jengo la ofisi ya makao makuu ya uhamiaji litakuwa na mkandarasi yuko tayari na mshauri elekezi ameshafanya kazi yake ya awali, Na sasa nafikiri tunaanza moja kwa moja katika kuanza kutekeleza mradi huu, na naamini kabisa huu mradi utaenda vizuri na kila mmoja atawajibika pasavyo kwa sehemu yake. Kama wizara na sisi tuna sehemu yetu ya kuweza kuwajibika, lakini na idara ya uhamiaji na yenyewe na sehemu yake ya kuweza kuwajibika, na mkandarasi kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, naamini na yeye atajipanga vizuri na kutekeleza wajibu wake sawa sawa.
Kweli kwamba wamekuwa wakikamatwa pale ambapo tunapata taarifa za kiintelijensia, na sisi immigration tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Jeshi la Polisi katika kupeana taarifa na hivyo kuwezesha kukamatwa. Kwa hiyo hizi ni dalili kwamba immigration kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tunafanya kazi nzuri, ndiyo maana tunapobaini tunakamata. Lakini niseme kwamba wahamiaji haramu hawana nafasi katika nchi hii, kwa namna ambavyo hata jina lao ni watu haramu, ni watu hatari, ni watu ambao hawahitajiki katika uharamu wao. Kwa hiyo wenzetu ambao wanatoka nchi zingine duniani, sisi nchi yetu inao utaratibu wa kisheria sawa na nchi zingine za kupata wageni kihalali, wakakaa kwenye nchi yetu kihalali na wakaondoka kihalali. Kwa hiyo wasifikiri kwamba wana uwezo wa kuingia Tanzania kiharamu na wakakaa Tanzania kiharamu. Nafasi hiyo hawana. Kwa hiyo ni vema hata wale ambao wanawasaidia, tunajua uharamu huu hawaufanikishi peke yao. Wapo Watanzania wenzetu ambao sio waaminifu, sio waadilifu, wanawasaidia kuwatunza, wanawasaidia kuwasafirisha. Kwa hiyo nafasi hiyo na mipango hiyo waihairishe kama walikuwa nayo, kwa sababu hawatafika mbali. Lazima immigration itawatia mbaroni tu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu haiwi na mhamiaji haramu hata mmoja.